Umoja wa Afrika ukipenda AU umeunga mkono wito wa kurekebisha jinsi Afrika inavyowakilishwa kwenye ramani ya dunia. Mawakili mtazamaji, wanasema kwamba ramani inayotumika kwa sasa inapotosha ukubwa halisi wa Afrika kwa kuipunguza huku ikipanua maeneo mengine kama vile Ulaya na Marekani Kaskazini. Ukosoaji wa ramani hii, mtazamaji, si jambo geni, lakini kampeni ya rekebisha ramani imefufua mjadala mpya tena. Sasa wanaopigia debe kampeni hiyo ya AU wanataka serikali na taasisi kupitisha ramani sahihi tena haraka zaidi.
The Mercator projection.
Ramani ya dunia ya karne ya 16 ya Mercator imetumika kwa karne nyingi, lakini wakosoaji wanadai kuwa inawakilisha vibaya ukubwa wa Afrika.
Well, North America, and you can see the difference between North America and then how small it actually is, including the AU.
The current size of the map of Africa is wrong. It's the world's longest misinformation and disinformation campaign, and it just simply has to stop. I think the real life implications of it is that when you're dealing with something that is much bigger than it is, your policies towards it, your investment into it are actually impacted because you're basing it on incorrect information. So Africa has 6 different time zones. It's huge.
Vikundi vya utetezi vya Afrika bila kuficha na Ongea Afrika vinaongoza kampeni sahihi ramani, vikikuza makadirio ya dunia sawa ambayo huonyesha kila nchi kulingana na ukubwa wake halisi.
Right now, we're actively working on promoting a curriculum where the Equal Earth projection will be the main standard across all classrooms, and that it will be also the projections that's being widely used by all global institutions, including African ones.
Wanaosukuma ajenda hii wanadai kuwa ramani siyo jiografia pekee, bali pia mtazamo unaojenga jinsi Afrika inavyotazamwa katika jukwaa la kimataifa.
Undermining and showing a reduced continent and a smaller continent very much undermines also that false perception of importance and power on the global stage.
Umoja wa Afrika unasema kampeni hiyo inafaa kuwa ya kina ili kurejesha nafasi halisi ya Afrika duniani.
It might seem to be just a map, but in reality, it is not. The African Union supports this campaign and sees that this campaign, through various actions aimed at promoting this really accurate mapping and addressing historical inaccuracies.
AU itafanya kazi na nchi wanachama kushinikiza kupitishwa kwa makadirio ya dunia sawa. Wanaharakati wanasema kusahihisha ramani sio tu kuhusu jiografia, lakini pia inajikita katika heshima, fahari na nafasi ya Afrika duniani.
Sadakta ni sauti yake Geoffrey Nyongesa akinguruma kimataifa pale. Asante sana. Nani Kamega Afrika jibu na